Neno maisha lina maana nyingi mno. Maisha yanatofautiana kwa mtu na mtu. Yeyote yule ukimuuliza maana ya maisha, anaweza kukupa maana ambayo ni tofauti na maana yako wewe mwenyewe. Leo nakupa simulizi ya wapenzi hao wawili, KENIA pamoja na Jack. Hapo awali Jackson alikuwa akisumbuka na maradhi. Upande wake wa kulia wa mwili wake ulipatwa na mshtuko na hivyo ulikuwa hauwezi kufanya kazi vizuri. Jackson anafanya kazi huku akiwa anacheza mpira, na hivyo ni kama alikuwa anafanya kazi katika sehemu mbili. Mara ya kwanza Jackson kabla hajakutana na KENIA alikuwa akiishi maisha ya kiupweke sana. Wakati huo akiwa anajaribu kufanya shughuli tofauti, huku akiwa anafanya kazi na kule akiwa anacheza mpira, kabla hajakutana na changamoto ya mwili wake. Jackson alipatwa na mshtuko na hivyo hali yake ya kiafya ikawa imedhoofika mno kiasi cha kwamba alipelekwa hospitali, na hii ni baada ya kwenda saluni siku moja na kushtuka siku 30 baadaye akiwa hospitali. Jackson alishangaa sana hali hii ambayo ilimkuta, kwani siku hiyo wakati anaenda saluni alikuwa ni kawaida kabisa, lakini kila namna ilibadilika. Jackson alikwenda saluni na kushtuka baada ya siku 30 akiwa anajitambua akiwa hospitali. Baada ya hapo Jackson maisha kwake yakawa ni yenye changamoto, kwani alipoteza kazi kutokana na nafasi yake kugaiwa mtu mwingine, kwani yeye alishindwa kwenda kazini kwa muda mrefu. Na hata hivyo kazi yake ya kucheza mpira nayo pia ikawa imeingia dosari, kwani kazi inahitaji mazoezi. Na hata hivyo upande wake wa kulia wa mwili wake tayari ulikuwa umepatwa na mshtuko, na hivyo hasingeweza kuendelea na kucheza mpira. Maisha yalizidi kuendelea, Jackson akazidi kuimarika siku hadi siku, huku upande wake wa kulia wa mwili wake ukiwa bado una changamoto. Jackson alianza kutumia simu kwa kutumia mkono wa kushoto na kuingia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Instagram, lakini yeye alikuwa anapenda sana kutumia Facebook. Baada ya kuingia katika mtandao wa Facebook, alikutana na binti ambaye ndiye anajulikana kwa jina la KENIA. Wakati huo walikuwa wanawasiliana, waliweza kufahamiana juu juu tu, lakini Jackson hakushindwa kueleza yale ambayo anayapitia kwa binti huyo KENIA, kwani Jackson alikuwa akimueleza ni jinsi gani anapitia changamoto ya kiafya. Lakini KENIA yeye aliomba tu Jackson amtumie picha, na ndipo wao wawili wakawa wamefahamiana, na hata hivyo iliwapelekea wawili hawa kuweza kukutana. Jackson baada ya kukutana na KENIA akaeleza yale ya moyoni kwamba anampenda KENIA na hivyo angependa KENIA awe mke wake ili aweze hata kumsaidia, kwani Jackson anakaa peke yake. KENIA alipendezwa na Jackson, mbali na kwamba Jackson alikuwa anapitia changamoto ya kiafya, lakini alikubaliana na yote ambayo yalikuwa yanamkuta Jackson, kwani hata yeye aliona Jackson ndiye mwanaume ambaye anampenda. Na hivyo KENIA alifunga safari katika kijiji ambacho alikuwepo na kuelekea sasa katika sehemu ambayo Jackson alikuwa anaishi. Alipofika huko, KENIA alikaa zaidi ya wiki moja, lakini alipofika nyumbani kwa Jackson alishangazwa, kwani alikuta hali ya Jackson ikiwa ni mbaya zaidi kiasi cha kwamba hata yeye alikuwa haamini na kumuuliza Jackson, kwa nini hukuniambia kama unasumbuka kiasi hichi? Jackson akasema kwamba nilikuambia yote na nilikueleza. Haimaanishi kwamba mimi kukutumia ujumbe ndio ninaumwa sana kiasi cha kwamba nishindwe hata kuwasiliana. Basi Kiena yeye hakusita kubaki na Jackson na alikaa kwa Jackson kwa muda wa wiki moja. Baada ya hapo, Kiena aliamua kuondoka na kumwambia Jackson kwamba atarudi kama Mungu akipenda. Naye Jackson alijisikia vibaya, kwani kwa wakati huo walikuwa wamependana na wao walijiona kuwa ni wapenzi. Baada ya Kiena kukaa katika kijiji hicho alichokuwa anaishi, alijisikia vibaya na maumivu makali, kwani alimuacha Jackson katika hali mbaya, na hivyo Kiena aliwaomba ndugu zake wamsaidie nauli ili yeye aweze kurudi kwa Jackson. Wazazi wake hawakuweza kumsikia wala hawakupenda yeye arudi kwa Jackson, kwani walisikia taarifa za Jackson kwamba anasumbuka na ugonjwa huo. Kiena kwa mapenzi yake ya dhati aliamua kuuza nguo zake zote na aliamua kupata usafiri na kumrudia Jackson. Kiena alisema kwamba aliamua kuuza nguo zake na vile ambavyo alikuwa navyo ili kuweza kumrudia Jackson, kwani yeye alikuwa anaamini kwamba Jackson ndiye mwanaume wa ndoto zake, ndiye mwanaume wa maisha yake. Baada ya hapo, Kiena alirudi kwa Jackson na wakaendelea na maisha siku hadi siku, huku Jackson akiwa bado anasumbuka na maradhi, kwani Jackson alikuwa amepatwa na mshtuko upande wa kulia na hivyo alikuwa ameparalyze. Wapenzi hao wawili walianza kuishi kwa furaha na amani, na hata hivyo hali ya Jackson iliendelea kuimarika, na hivyo Jackson alizidi kupata nguvu kiasi cha kwamba wakaamua kufunga ndoa. Siku moja Kiena alijisikia vibaya na hivyo Jackson akamsindikiza Kiena kwenda hospitali na kwenda kuangalia afya yake. Walioyakuta huko ndiyo ambayo yanasikitisha sana, kwani mbali na vile ambavyo Kiena anajichukulia kuwa ni mzima, Kiena alikutwa ana tatizo la moyo. Mishipa ya moyo ya Kiena ilionekana kwamba imeziba na hivyo alitakiwa afanyiwe upasuaji. Hapo ndipo ilianza kuwa changamoto kubwa ya maisha, kwani Jackson alikuwa anahitaji huduma ya kiafya, naye Kiena amepatwa na tatizo. Fedha zao zote ambazo walianza kuhifadhi kwa ajili ya harusi zikaanza kuingia kwenye matibabu. Kiena aliambiwa kwamba upasuaji utakuwa mara mbili, lakini wote Kiena pamoja na Jackson walitakiwa kufanyiwa upasuaji. Kwa upendo, kila mmoja alionyesha kwamba yuko vizuri na anaendelea vizuri ili mwingine atibiwe. Kama ambavyo alifanya Kiena ndivyo ambavyo alifanya Jackson. Lakini Jackson aliamua kufanya vile kumruhusu Kiena kwenda kufanyiwa upasuaji wa kwanza ili apate afya ambayo kidogo itakuwa inaridhisha, kwani mwanzoni Kiena alikuwa anateseka sana. Tunafahamu kwamba moyo, kweli moyo unaweza kuleta athari kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Kiena alifanyiwa upasuaji wa kwanza na baada ya hapo alikuwa kama ameimarika, na hata hivyo Kiena na Jackson wakaamua kuoana, kwani wakasema kwamba magonjwa yasiwafanye washindwe kutimiza ahadi yao ambayo walikuwa wamewekeana. Kiena na Jackson wakafanya harusi, wakafunga ndoa kwa mara ya kwanza, na wakasema kwamba watataka kufanya harusi na kufunga ndoa kubwa zaidi ya hiyo, lakini mwanzoni kabisa wafunge ndoa ambayo itakuwa na watu wachache, na kisha baada ya hapo waadhimishe ndoa yao kwa ukubwa. Wakapanga tarehe na ndoa ya kwanza ilifanikiwa kufungwa.
Baada ya hapo hali ya KENIA ikazidi kuwa mbaya. Siku za harusi yao kubwa ambayo ilikuwa wanaisubiri ilikuwa tayari imefika. Ndipo KENIA akaanza kuhisi kwamba hali yake inaweza isije kuimarika tena, anasema Jackson. KENIA alikuwa anamwangalia Jackson huku analia, na hata hivyo Jackson naye alikuwa anapitia maumivu makali sana. Siku moja kabla ya KENIA kupelekwa hospitali, basi Jackson alikuwa amekaa kitandani kwake huku KENIA akiwa amemkumbatia kwa nguvu sana akiwa analia na kumbusu kwa mara nyingi. Jackson akaona kwamba mbona kama KENIA anaonyesha dalili kwamba anapitia maumivu makali na hasemi. Jackson akaamua kumwaisha hospitali KENIA ili aweze kwenda kupatiwa matibabu haraka na afanyiwe upasuaji ambao walikuwa wanausubiri kwa muda mrefu. Siku ya kesho yake ambayo ndiyo ilitakiwa iwe siku ya harusi yao kubwa, daktari alitoa taarifa kwamba KENIA amepoteza maisha, KENIA amefariki. Maumivu makali, watu walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya harusi, huku KENIA akiwa amefariki dunia. Simulizi hii inaumiza sana. Jackson alikuwa tayari amepata mshtuko mwingine tena, kwani alichokisikia hakuweza kukiamini kwa kawaida. Aliamini kwamba watafunga ndoa na KENIA na itakuwa kubwa zaidi ya ile ya mwanzo. Alikuwa akimsubiri mpenzi wake apone ili waweze kuungana tena katika maisha haya, lakini kwa bahati mbaya KENIA alifariki dunia. Siku hiyo hiyo ambayo KENIA alizikwa ndiyo siku hiyo hiyo ambayo harusi ilikuwa imepangwa ifanyike. Mimi ni msimuliaji wako Yustino Evarist. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Maisha yamebeba maana nyingi sana. Unayoyapitia wewe, mwingine hayapitii, lakini huyo ambaye hayapitii yako naye anapitia yake. Hii ni BILLIONAIRE TV. Ninakutakia wakati mwema.